Ana doa, hakuna mkamilifu.
Sikiliza basi, nisikie basi. Sikia basi kwanza.
Pasopa. Sina muda wa ujinga hapa. Nimemaliza kazi yako, naomba ulipe pesa yangu.
Wananiona kama picha iliyopasuka,
Ndio mzuri kama wewe. Ungekuwa ni mtu wa kujiongeza, ungekuwa zaidi ya mfinyanga udongo. Unapenda kupata shida kazi gani wewe?
wanahesabu makosa yangu,
Hebu jiongeze mtoto wa kike wewe.
Maisha yangu hayakuhusu.
hawajui historia.
Na haki yangu haiendi kipumbavu pumbavu hivyo.
Kila alama mabwenyo wangu ni vita nilivyopigana,
Kwa hiyo naomba unipe pesa yangu, nishamaliza kazi yako. Mtoto wangu yupo huko. Anasikia homa, nataka nikamnunulie dawa. Naomba nilipe pesa yangu.
lakini bado nasimama, najifunza kila siku.
Wewe unajikuta mtakatifu sana, si ndio? Sikia. Sikiliza nikwambie kitu. Kama hutaki kutoa tamu yako, pesa yako utaipata kesho. Sawa?
Kwa taarifa yako, haki yangu haipotei ovyo ovyo. Hii pesa utailipa, la sivyo.
La sivyo nini Shani? La sivyo nini Shani wewe? Unanitisha mimi? Mimi wakunitisha? Wewe kunitisha mimi? Acha ujinga.
Tunaanguka, tunainuka, pambana. Usinitazame kwa macho ya hukumu, siku moja utaona doa langu limekuwa nguvu yangu. Jua nina makosa na najua nina kasoro, lakini kila kasoro ni mwalimu wa safari yangu. Wengine wanasema
Hii ni aibu gani sasa hii? Yaani mpaka sasa hivi losheni bado hazijaisha. Yaani nyinyi mnataka visingizio visingizio tu. Wateja wamenipigia simu wanataka losheni zao. Wewe bado hujamaliza. Kama huwezi kufanya kitu unaniambia unaacha bwana.
Samahani bosi, lakini zile kemikali za neutralizer zimeisha na ni muhimu sana, tuwezi kumaliza hizi bachi zilizobakia.
Za muda. Mbona hukunipigia jana simu? Au juzi basi uniambie kwamba vifaa vimeisha unatakiwa tukanunue. Mpaka sasa hivi hujafanya hii biashara. Eh? Unataka mimi nipate hasara, si ndio? Mimi sina cha kuwajibu, wateja wangu wanataka losheni, sina cha kuwajibu. Tengeneza hivyo hivyo.
Bosi, hivi hivi ni hatari sana, kwa sababu inaweza kutoboa ngozi za watu, inaweza kusababisha hata kansa pia.
Nisikize nikwambie. Mimi ngozi za watu sio biashara yangu. Mimi nachoangalia faida yangu, sawa? Tengeneza, wateja wangu wanataka losheni. Niondoke nazo.
Bosi, zikisha waharibu watu watapiga picha na kuposti kwenye mitandao, hii biashara itafungiwa.
Mbona kusema jana? Kwa sasa hivi hapa unanishauri, si ndio? Sitaki ushauri wako. Mimi si ndio bosi? Wewe unanishauri kama nani? Au umeshindwa kufanya kazi?
Hapana bosi, nimekuelewa.
Fanya kazi yako.
Mwanao alimrubuni Shani. Mtoto wangu alifukuzwa shule kwa sababu ya mimba. Na wewe umekaa kwa kutulia tu, kana kwamba huna hatia.
Jamani, kila siku hamuishi kugombana tu.
We mtoto koma we. Fanya kilichokuleta hapa. Acha kimbelembele chako. Ungekuwa umezaa, naamini ungejua ni machungu gani ambayo napitia mimi kama mzazi. Naongea na wewe mtu mzima kileja. Shani ni msichana mzuri sana. Alikuwa na ndoto zake nyingi sana. Ila ujinga wa mwanao wewe umetumbukiza ndoto zake na maisha yake shimoni.
Ukweli Shani ndiye alikimbilia maisha. Mtoto wa kwanza tunaweza kusema bahati mbaya. Na wa pili je? Na kila mtoto na baba yake. Hayo ndio matokeo ya kukimbilia maisha kabla ya wakati. Hivi kama mzazi unazaa ovyo ovyo na wanaume tofauti tofauti, binti atafanya nini? Lazima arithi kazi ya mamake.
Unasemaje wewe? Rudia tena. Rudia tena.
Hebu ngoja ngoja.
Rudia tena ulichoongea nikuonyeshe.
What the hell is going on here? Nguo za matangazo ziko wapi? Shooting ni muda mchache kuanzia sasa.
And you are here acting childish badala ya kufanya kazi. Nyinyi ni watu wazima ama watoto wa chekechea?
Bosi, mimi za kwangu nimeshamaliza.
What? Please just handle it. Si ndio maana nakulipa? Au sio? Alafu nyewe vichaa, hapa ni kazini. Ukichaa wenu kwa kufanyeni huko? Na leo hapa hakuna mtu atakayekula mpaka nguo zikamilike. Sijafungua fashion house kuongoza maigizo ya Bongo Movie. Nataka kazi and not your stupid dramas. Tumeelewana?
Ndio.
Good. What are you waiting for? Fanyeni kazi. Tuli, naomba chai. Babe, can you show me those ideas ulizoniambia jana?
Okay.
Babu, babu, babu.
Ah, niache, hebu niachie.
Naomba yangu nakupeleka polisi, mistaki. Mimi nakupeleka polisi.
Miko ntawa, miko ntawa wewe, mimi sikai polisi.
Nakupeleka polisi, naomba hela yangu babu. Naomba hela yangu. Wewe utakaa tu.
Niache. Niache, niache, niache.
Hata utakaa, msubiri mwanao aje. Utakaa naomba.
Niache basi, niache nikupe hela yako.
Lete hiyo hela kama unayo sasa hivi, lete.
Jamani, kafanya nini leo tena?
Wewe mama ja vipi bwana?
Huyu babako kanywa pombe zangu hapa, hataki kunipa mimi hela ujue hapa.
Shilingi ngapi?
Namdai 2000 hapa.
Si nimekwambia mimi kontawa wewe.
Baba, natoa hii hela lakini hujui nilivyotoka kupambana huko.
Najua kontra.
Wewe ni malaika wangu. Malaika kunikomboa katika matatizo ya kunywa pombe. Shani mwanangu. Mamako anitaki mimi kweli?
We baba. Yaani mimi kila siku tu ndo niwe nije kutoa kwenye matatizo yako hayo. Mbona unakuwa hivyo baba?
Naahidi sitokukosea tena mwanangu. Sawa? Sipendi nikuuzi. Wewe ni jembe langu. Eh? Yaani nakuapia kuanzia leo mi naacha pombe. Kwanza mi nachukia mtu mlevi, unajua? Yaani baba yako mimi kama ningekuwa nimesoma sasa hivi ningekuwa niko mbali.
Kwa kuwa nimepewa contact zako na watu ninaowaamini, wameniambia kwamba wewe ni mtu wa namba na haujawahi kufanya makosa kwenye hesabu. I have a confidence in you. Na kwa kuwa unajua fedha, naamini tutafanya biashara nzuri na endelevu, right?
Hujakosea. Kitu tunachokifanya ni kubadilisha pesa yenye kivuli kuwa pesa yenye mwanga, na tunapitisha kwenye biashara za kawaida kabisa, kwa mfano bodaboda na biashara za mikopo. Mfano biashara ambayo unataka kuianzisha, biashara ya Tayana Finance.
Nilikuwa natafuta mtu anayeaminika na nikikuangalia na kuona kama sio mtu anayeweza kufanya makosa kirahisi.
Hujakosea.
What about your cut?
Katika kila pesa ambayo tutakuwa tunaisafisha, 17% inabidi ya kwetu.
No way. Hiyo iko juu sana. Let's make it 13%.
Kwa nini sasa tusikutane katikati? Let's make it 15%.
Okay, deal.
Okay?
Mama. Wewe mbona unakuwa sio binadamu mama? Sasa unashindwa kumwamsha mtu kibinadamu mpaka umwagie maji. Angalia sasa ulivyoniloanisha.
Wewe unajua kibinadamu wewe? Ungekuwa unajua kibinadamu usingelala mpaka mchana huu. Na unajua kabisa mamako mzazi mpaka saizi sijatia kitu tumboni.
Sasa ndio unimwagie maji? Kwani mwanao Tuli hajakuachia chochote?
Tena sikiliza, umpelekee hizo salamu hizo. Mwambie kabisa salamu zangu azimfikie. Nina watoto hawa wawili tena warembo. Nimepata shida kuwalea nyinyi. Sasa hivi ni muda wangu wa kula pasheni. Niacheni. Sitaki usumbufu.
Tena uso wangu umechunda. Unavotoa mguu wako hapa, ukirudi rudi na losheni bibi. Ukurudi na losheni utafute pa kulala. Upo mwali wangu? He.
Sasa ndo nini vikumwagiana maji nusu uniue mimi unikate pumzi? Ah.
Na kiurembo ni kina wezesha. Unaonaje hapo basi?
Ah, naona iko sawa, iko sawa.
Sawa?
Yeah.
Au upo comfortable?
Wewe ndo unajua sasa.
Umependeza.
Kweli?
Yeah.
Hata wewe you look good.
Ah, look at you. Niambie, nipe ripoti.
Dari nimesahau kwenye gari. Lakini mpaka sasa hivi tumeshafikisha bodaboda 82.
What?
Yeah. Au niamini?
No. Nakuamini. Okay. Good job, good job.
Thank you my love.
Fanya kazi nzuri, lakini sasa fanya kitu kimoja. Hakikisha mpaka inafika wiki ijayo ziko 100.
Kuanzia bodaboda 5 mpaka bodaboda 82 nitashindwa kufikisha 100.
Naamini. You can do it, sweetheart. Jembe langu. Hmm? I trust you. Sorry. Chana.
Kuna mke wako?
Come on.
Pokea.
Tuendelee na mambo yanayotuhusu hapa. Haya mengine achana nayo. Sawa?
Hello? Sikiliza. Sijapata siku zangu. Hii inaenda karibia wiki ya pili. And I think
Jamani. He? Sasa hii ni nini? Nguo ya askari wa kike au mgambo? Watu wanajua kucheza na fani za watu jamani. Hii nayo vipi tena? Ya kumvesha bibi harusi au anayechezwa ngoma? Maana naona too much maulembo. Ila mmejitahidi kidogo. Sasa mbona haya hayaendani? Nyie kuna watu wanajua kucheza na fani za watu. Shoga yangu nayaweza. Hii nayo ya kuzimia moto.
huwezi kuelewa. Akili yako inakutosha kudanga tu.
Tuli nimemkuta.
Unamwona? Halafu huyo dada yako kamsubiri huko mtaani, sio ofisini kwangu. Toka.
Haya. Naona sasa umeshaanza kuwa jeuri, si ndio? Yaani wewe mshamba. Nikukaribishe mwenyewe mjini, afu bado uniletee dharau.
I don't even know why do I talking to you here.
Mtume.
Stupid girl.
Sasa ndugu yangu unaniongelesha Kiingereza shule umenipeleka.
That's not my business.
Labda nikwambie kitu kimoja tu. Najua kinachokupa kiburi. Siku zako bado zinahesabika. Upo?
Are you done?
Ovyo, sura kangedele.
Sitaki kusikia hayo mambo jamani.
Hakuna cha haki zile. Shani nimemsomesha kwa shida sana. Nimehangaika mno kwa tabu na jasho. Mwisho wa siku Shani amekuja kunitia aibu. Alizalishwa kabla hajamaliza masomo. Medhali Mungu amejalia, amepatikana mchumba. Shani aolewe apate kustirika.
Mimi siko tayari kuolewa jamani. Kama maisha yangu nishawaambia msiniingilie. Na kama kuzaa wala sio ajabu. Hata wewe mama ulizaa kila mtoto na babake. Kwa hiyo hamna tofauti zaidi ya historia inajirudia tu.
Ah. Shani, huna hata aibu kuongea maneno kama hayo. Yaani ulishindwa kujitunza, umalize shule wewe kama mimi, matokeo yake umefanya mambo ya ovyo kabisa.
Tena wewe nyamaza. Una mchango wowote kwenye maisha yangu wala kwenye elimu yangu.
Kwanza ulivyokuwa mchoyo na roho mbaya, yani wewe hufai hata kidogo wewe.
Kwa hiyo yani ukaona kabisa ukajipambania huko pata ada ya shule, uende ukajitanue tano. Eh? Ona sasa umejizalilisha, unamtia mama yako aibu, watoto wawili bila baba tofauti.
Hey, mimi na watoto wangu kesho watanishika mkono. Sio wewe mgumba umekaa unaongea ongea ovyo hapo. Una kizazi, kazi ya kuhangaika tu kwa waganga kienyeji huko.
Kizazi changu mimi hapa, huyu mama yako huyu ndo amekichukua, lakini ipo siku nitazaa na Mungu atanijalia tu.
We mtoto una laana nini? Koma we. Una wazimu nini? Una laana? Usinijibize mimi kama shoga yako. Umesikia? Mimi ni mama yako mzazi. Pumbavu sana.
Mbona uko kazini kwako unajibishwa na mtoto mdogo anakudharaulisha? Mara sijifanya hivi, wewe unachanganyika, mara sijifanya hivi, unachanganyika, unajitia aibu mama, unajidhalilisha na yeye pia.
Isingekuwa kaka yenu Zinga kuniibia cherehani yangu, unadhani mimi ningekubali kudhalilika pale kwa Mosi?
Mama wewe una ubaguzi. Mimi hujawahi kunipenda hata siku moja. Yaani katika maisha yako yote, huyu ndio alikuwa unamfanya huyu bora, huyu ndio wa maana, amekutia aibu mtaani mzima, amekutia aibu, amekudhalilisha.
Bi mkubwa unalewa sasa kwa asubuhi, alafu mimi onda yangu jana nimemwachia mtoto dei waka ujue. Hii mida ya kuforce bi mkubwa bwana. Maliza kikao kila mtu ajichenge hapa saa hizi. Ah.
Naondoka zangu na waache wenyewe na mambo yenu.
Wada Shubi. Nifanyie mazingira ya buku tu basi.
Kwa nikupe mimi buku yangu acheze kamari huko uliwe. Fanya vitu vingine.
Sema ujao umeona mtoto umeyeyusha. Kwa shazi, niongee askari wangu mwana.
Ah, wewe mwanetu. Blaza sio kweli bwana. Wewe unalewa maisha yangu. Mimi mwenyewe mtu wa road wa kuforce mimi boda boda, mimi msanii wa singeli au sio bwana ngonga mwana. Afu maisha ya kweli mtu astarehe kila siku ibada tu chula kila siku. Kubadilisha chula. Mimi sikuongii hapo wewe na lesi zangu vile vile fanya mambo yako mwana.
Kaka, na 500 hapa.
Wewe usiwaze wani, si unajua zile. Mimi ngoja niingie mtaani nikasebenze mazingira yangu afu najua nitaishi vipi. Umeona hilo jelo hilo? Kanalo wajomba ataishi nalo.
Kwa hiyo mmoja ndo anashutia humu ndani, si ndio?
Ya, shoti ya kwanza itakuwa ndani ya gari, alafu ya pili itakuwa nje ya gari.
Na huyo mwingine?
Wanafika sasa hivi.
Yaani kila saa sasa hivi hawafiki watu wao. Kwa hiyo umeacha kufanya kazi yangu unampiga picha mwanamke wako. Mimi hutaki kunipigia picha ukiwa na furaha kama unakuwa nao ukimwona Shani. Kwani mimi nina kasoro gani, Jax?
Hakutaki, hakutaki, mbona wamng'ang'ania? Lako hilo mwenyewe utajijua. Shogangu huyo hakutaki. Mwenzio moyo wake uko kwa Shani, toto la Kiswahili upo. Kila siku kumwimbia mtu Vingereza, akakwambia ana shida Vingereza.
Why always you?
Mambo kuku wa kienyeji.
Why? Kwa nini unanitafuta kila sehemu?
Unaongea nini na wewe? Wewe kwanza kwa nini na wewe mama hujamwachia hela kula?
What's wrong with you, girl?
Usitufokee. Wewe kwanza kwa nini mama hujamwachia hela kula? Kwa hiyo nataka mimi ndio nitoe hela za kula kila siku, wewe upo unafanya kazi gani?
Haya mambo ya kuongea.
Mwasha. Mwasha, sina kuita. Safari ya wapi?
Naenda hapo tu kwenye vikoba mara moja.
Kwa hiyo wewe muda wa kwenda vikoba unao, lakini muda wa kupokea simu zangu na kulipa deni langu hauna.
Hapana, sio kama sipokee simu zako. Hapa katikati nimepitia magumu sana kwa ndio maana nimeshindwa kuleta ile pesa. Lakini nikuombe sana tafadhali Dubu. Naomba nivumilie kidogo tu, niongezee siku kidogo tu, nitaleta pesa zote. Mimi nafahamu kama unanidai.
Hivi unajua nimekupa siku nyingi sana mpaka sasa. Nakupa muda wa mwezi mmoja ulipe deni langu, na endapo kama utashindwa kulipa deni langu, nyumba yako naichukua.
Usifikie huko Dubu, tafadhali nakuomba. Usifikie hatua ya kuchukua nyumba yangu. Nitakwenda wapi na watoto wangu? Eh? Ukichukua nyumba yangu mimi nitaenda ishi wapi na wale watoto? Nakuomba tafadhali nivumilie kidogo tu. Niongezee siku kidogo tu. Tafadhali nitalipa mimi hili deni.
Umeona hii njia? Hii ndio sehemu kubwa anayopita.
Okay.
Na mida yake Ya kupita ni saa 12 jua linapochomoza.
Sasa leo hiyo tamaa ya kutaka kuingilia ndoa yangu leo inamtokea puani.
Aya, kabla ya yote mambo yasiwe mengi, nigee changu nisepe.
Hem, subiri basi na wewe.
Babu we, sitaki maelezo mengi. Yaani maelekezo mimi mwenzako hata siyaelewi. Nipe changu nipite hivi.
Wewe unajua pesa kwangu sio shida. Subiri nikufanyie muamala hapa hapa, utanisumbua wewe. Umepata?
Hapa umeweza. Sasa kingine usipoteze muda. Yaani wewe maliza kazi iliyotuleta hapa tuondoke. Asije mtu mwenyewe akapita hapa na dawa ikashindwa kufanya kazi hapa. Ukaanza kuniambia oh, kazi zako sijui miayusho.
Leo ndo iwe mwisho wa tabasamu lako. Ukimuona mume wangu macho yako yaingie giza. Leo ndo iwe mwisho wa tabasamu lako. Ukimuona mume wangu macho yako yaingie giza. Leo ndo iwe mwisho wa tabasamu lako. Ukimuona mume wangu macho yako yaingie giza.
Sasa kila mtu hapa kama akijuani, wewe ndio sasa.
Hesabu zetu ni hizi hapa, jana na leo. Unaweza ukaikagua.
Mbona kusema kama nasta zimeisha?
Oya, hamna saluni kali kama hii. Yaani nimetembea sijawahi kuona saluni kama hii. Yaani kila nikiingia safi. Ndugu yangu mimi nina mganga konki kutoka Sumbawanga. Anadili na mambo ya uzazi tu. Yaani huyo uzazi wako umeshindikana, sijui mayai yako lialia chipsi, yaani kila kitu kilichoshindikana yeye anaweka sawa, unazaa, unapata mimba.
Sisi hatuna muda. Sisi muda wetu ni pesa. Umeelewa? Yaani porojo porojo hizo sisi hatutaki.
Mwenzio nimefuata losheni. Losheni tu ndugu yangu, hamna hata lingine lililonileta.
Naona umeanza ugaigai wako eh? Sifanye biashara hiyo ndugu yangu.
Kama unanyima losheni yako haya. Lakini kaa ukijua kwamba mambo yanakupita. Na ukichelewa mwenzio akimbebea mimba akimzalia. Ndugu yangu, refresh umepoteza.
Havijao, wewe usinifiche fiche, wewe ulikuwa unasema nini?
Hebu nipe kwanza hayo mafuta. Naona kumbe wewe unataka kuyajua mengi. Nipe kwanza hayo mafuta ili tuendelee na maongezi.
Avijao, hivi lini utaacha ugaigai na hayo mambo yako ya umbea? Hii yote ni kwa sababu unaitaka hii losheni au? Bosi.
Lete mafuta, achana naye huyu. Anajua nini, anakupoteza mwenzio kila siku yuko hapa ndani, ya nje atayajua. Tulia, tulia, mambo ni kwa ushahidi. Wanakwambia maneno mengi, mambo ni kwa ushahidi.
Mimi leo nataka nikwambie ukweli. Sio kwa hivi pombe vyako ndio fikiri labda ndio umenionga. Hapana. Unakaa na mtu muuaji. Yule ni muuaji, yule sio mama yako. Yule ndiye aliyeua ili kutaka mali halisi, lakini yule sio mama yako. Ndio nakwambia.
Ah ah. Mzee Miyeyusho wewe. Hamna kitu kama hicho. Umeona? Umeona hizo pombe hizo zinakuchanganya itakuwa.
Sawa, nichukulie mimi mlevi, lakini mimi nimeanza kuona jua kabla yako. Nafahamu kila kitu.
Unachokiongea unakielewa kweli au? Unakuwa unanichanganya hivi ujue.
Mimi ninachokuambia kina mantiki ndani yake. Mimi sio mlevi kivile. Mimi na akili timamu.
Na kutumia picha ya mtu hapa. Nataka huyu mtu umfuatilie kwa sababu najua mtandao mkubwa unao na kazi hii unao uwezo wa kuifanya. Sasa nataka details zake zote.
Oh baby,
Kama nilivyokuambia kuwa location yetu itakuwa ni hapa.
utakuwa
Pazuri.
Ya, na shot ya kwanza itakuwa ni hii hapa.
Wait.
Yes.
Ya pili.
Na shot ya pili itakuwa ni hii hapa.
Tuli. Muda uko wapi?
Ndio nimepigia, wameshafika wameniambia.
Tuli, hapo ndo unapokosea.
Kwa nini unahangaika na mtu mmoja kama kuja kufanya kazi bure?
Hamna,
Kwa nini usitafute mtu mwingine?
nishampigia wako hapo ni
Unaniharibia kazi.
dakika moja, ngoja niwapigie. Ni walikuwa washapika.
Wewe mwezi kwenda na muda kabisa. Ah.
Malaya mchafu. Kule kista kukuta. Na hizi ndo naacha kiburi kwa adabu nini?
We dada, kuwa na adabu, kuwa na adabu. Nikwambia kuwa na adabu.
Shubi.
Umeelewa eh?
Nini? Leo utanifanya nitoke ndani ya utu wangu. Unataka kuharibu nguo zangu?
Nikutoe kwenye utu.
Bora uniharibu mimi, sio nguo zangu. I am Mosi.
Nini? Ehe.
I am the number one. Don't mess with my designs, Shubi. Umenielewa?
Boss, achana naye.
Nikutoe kwenye utu una utu gani malaya mchafu wewe? Ulifikiri sitajua eh? Ulifikiri sitajua? Wewe unasemaje?
Nilikuwa na ndoto mikononi mwa vitabu, nikitafuta elimu, ndoto zangu mbinguni juu. Lakini maneno yako matamu yalinivuta pole pole. Sikuona giza likinivizia nyuma ya mwanga wako. Uliniahidi kesho nzuri, ukaniambia mimi ni wako wa milele. Siku moja kawa mwisho wa masafa yangu, tumbo likakua, kalamu ikadondoka.